Tufanye hivi. Kwa hivyo Sara pale tumeambiwa Sara ana watoto wangapi? Nani na nani? Na ni mkewe nani? Aha, vizuri. Alikamilisha masomo katika darasa la ngapi? Kwa hivyo tumeambiwa ni mmoja kati ya wale wahusika wakuu pale kwenye tamthilia. Na ndio tukasoma ile sifa ya kwamba kuwa yeye ni mstahimilivu, yani ni mvumilivu. Na sasa tutaanza kusoma kwa pamoja sasa. Tutakuwa tunasoma hoja zote kwa pamoja. Kwa hivyo ni mstahimilivu kwa sababu anabuni mbinu za kuishi na mlevi wake, anaweza kuvumilia. Ustahimilivu ni kuvumilia. Unaweza kusema stahimilivu au kuvumilia. Tusome kwa pamoja ukurasa huo. Sehemu hii ambayo inakuvumilia, anasema na mlevi wangu. Ni huko chini, Sara wa mwisho, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kutoka kuwa mwalimu wa shule hadi kuitwa mlevi wangu.
Kwa hivyo alivumilia kuishi na ulevi wa Yona. Haya, pili tusome kwa pamoja, ni jasiri.
Ni jasiri. Dina anasema kwamba hata huo ugonjwa wa moyo ni jambo dogo sana. Hauwezi moyo wa Sara. Ukurasa wa 6.
Haya, tusome sehemu hiyo. Dina watatu kutoka juu, maisha ya hapa kijijini.
Maisha ya hapa kijijini yalimsukasuka mpaka akakamaaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake. Hili dogo sana.
Kwa hivyo jasiri ni haogopi. Tuendelee Kiwa.
Kiwa anasema kwamba ugonjwa umemdhoofisha Sara lakini bado ni jasiri.
Haya, Kiwa huyo, Kiwa ana nini naye?
Ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri? Wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja.
Si hapo, si hapo. Sehemu ambayo oh, Kiwa nilimuona, Kiwa watatu kutoka juu, nilimuona akitoka kliniki.
Nilimwona akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri.
Kwa hivyo jasiri ni yule ambaye haogopi na ndiye mkakamavu. Kwa hivyo Kiwa anasema hivyo, japo hata ugonjwa umemdhoofisha, ni umemfanya yeye. Hebu angalia maana ya kudhoofika. Mimi nakueleza maana ya kudhoofika. Kwa nimesahau. Dhoofika. Soma kwa sauti.
Haribika afya kwa sababu ya njaa, taabu hata ugonjwa.
Haribika kwa sababu ya sasa ugonjwa, si ndio? Unaonekana kuwa wewe ni mnyonge, huna hata nguvu. Si ni sawa? Haya, tusome sifa hiyo. Anamkabili.
Anamkabili mumewe na kumwambia ukweli kwamba ana wasiwasi kwamba yeye Sara anamdhalilisha kwa watoto wake. Anamwambia anafanya kuwa makubwa bila sababu tosha.
Haya, Sara wa tatu kutoka juu, kwa masikitiko.
Kwa masikitiko,
Tuko ukurasa wa 4.
unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mti? Baada ya kimya kifupi, kila tukizungumza linatokea jambo lisilokuwa vizuri, unarudi pale pale pa watoto wako. Watakuwa wangu mimi tu vipi? Watoto hawa si zawadi ya ushirika wetu? Wangapi wanatamani kuziona angalau sura zao, lakini hawakujaliwa. Umesahau mara Yona.
Kwa hivyo hapa anajaribu, tunasema yeye haogopi, yani yeye ni jasiri kwa sababu anamwambia waziwazi mumewe Yona kuwa siku zote asimwambie watoto ni wake, si ndio? Watoto ni wao wote wawili. Ayaangalia maana ya kusuta. Najua maana ya kusuta, lakini wewe iangalie kwa sababu tutaiona sasa. Suta, suta. Nataka uelewe kila kitu, suta. Nani anatusomea?
Suta. Uliza mtu mbele ya mwingine au watu ili kudhihirisha uongo wake aliomsingizia mtu. Ya pili, mtu aliyeishiwa na mali, mtu aliyefilisika.
Kwa hivyo ni ile ya kwanza, nauliza mtu kitu pale mbele ili udhihirishe ule uongo wake. Unamsuta mtu, wakati mwingine ukimsuta pia unamkenjeli, si ndio? Haya, tusome. Ni jasiri Sara kwa sababu anamsuta.
Anamsuta mumewe kwa kusema kwamba watoto ni wa Sara kila wanapotokea kutoelewana.
Tumeshasoma hapo. Haya, ni mwenye bidii.
Ni mwenye bidii, anashirikiana na mumewe kuwalea watoto. Yona anamsifu kwa kumsaidia kuwalea na kuwasomesha watoto wao. Sara aliuliza maziwa na mazao ya shambani sokoni huku Yona akishughulikia ng'ombe na mashamba. Ukurasa 62.
Yona wa mwisho, Yona wa mwisho hapo ukurasa 62.
Amefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alimsaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishauku.
Kwa hivyo unaona, anaona anaambia kina Luka vile Sara ni mwenye bidii, yeye ndiye alikuwa anapeleka maziwa sokoni na kuuza bidhaa kule sokoni. Haya, tuendelee. Ni mwenye kuwajibika.
Ni mwenye kuwajibika. Anautekeleza wajibu wake kama mke na mlezi. Kwa mfano, anamsaidia mumewe kuwalea na kuwasomesha watoto wao. Analalamikia hali ya ugonjwa unaomfanya aishi mjini kwa muda. Anasema ameuacha mtama wake shambani. Hajui shughuli ya kuvuna kwa mtama wenyewe inaendeshwa vipi.